Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa rehema kwa kutuwezesha kuanza ligi na kumaliza salama. Pili, uongozi chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na makamu wake Murtaza Mangungu, benchi la ufundi, management, wanachama na mashabiki wote kwa kuwa bega kwa bega nami mpaka mwisho wa msimu. Kwa mashabiki wetu, sijui nitumie maneno gani kueleza shukrani zangu za dhati kwenu kwa mapenzi yenu makubwa kwetu. Hakika tuna deni la kuwalipa. I would never compare na kitu chochote kwenye swala la kutupa nguvu na kutupigania ndani na nje ya uwanja, iwe kwenye jua kali au kwenye mvua, mlikuwepo. Katika kila nyakati ngumu hamkukata tamaa, hamkutuacha. Mwenyezi Mungu awabariki sana. You are the true heroes. Mwisho wa msimu mmoja ndiyo maandalizi ya msimu mwingine. Inshallah next time tutaonana tena. Haya ni maneno ya aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba Mohamed Zimbwe Junior, ambaye ameonekana anawaaga kidogo kidogo mashabiki wa klabu hiyo ambao wengi hawataki kuisikia hii habari, lakini uhalisia ndo huo, ni kwamba mpaka sasa hivi ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, sehemu ambapo personality yake inasoma kwamba ni mchezaji wa Simba na Taifa Stars, ni ameshatoa ile status ya kwamba ni mchezaji wa Simba, imebaki status ya kwamba ni mchezaji wa Taifa Stars pekee. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi manake aishamalizana na Simba, ndo maana ameshatoa neno Simba pale kwenye status yake, kwa maana ya kwamba ni mchezaji huru kabisa. Na taarifa ambazo ninazo ni kwamba Yanga wanaongea naye, wanataka wamnyakue awe mbadala wa Kibabage. Na ukizingatia huyu ni mzawa, kwa hiyo Yanga wenyewe wameona mbali kwamba haiwezi kuwa kosti pakubwa sana kama watafanikiwa kupata saini yake. Na haya maneno ambayo anaongea Mohamed Hussein mwenyewe ni jinsi gani inaonekana kabisa anaanza kuaga kidogo kidogo, au mashabiki wa Simba anawafanya waendelee kuzoea hali ya kutokuwa naye. So huo ndo uhalisia ambao unaendelea. Lakini tukibaki hapo hapo kwenye hili tunaarifiwa kwamba mchezaji huyu Bala Musa Conte ambaye tuliarifiwa kwamba amesajiliwa na klabu ya Yanga, huyu ni kiungo mkabaji kwa maana ya defensive midfielder nambari 6. Sasa taarifa ambayo ninayo mpaka muda huu ni kwamba mchezaji hataki kuja kuchezea Yanga, anataka kuchezea Simba. Sasa Yanga ni kweli walishatuma hela, lakini Yanga walituma hela kwa klabu yake ya CS Sfaxien. Sasa mchezaji hawakuongea naye, hawakunegotiate naye. So what going on ni kwamba mchezaji alikuwa anawasiliana na Simba, viongozi wa Simba walikuwa wanawasiliana nao na ndo ambao aliongea nao na amemalizana nao. Kwa kuna makubaliano binafsi ambayo yalifanyika baina ya mchezaji na klabu ya Simba, na Yanga wao hawakufanya mazungumzo na mchezaji, wao waliongea na klabu yake. Sasa mchezaji ameweka ngumu, ameiambia klabu yake kwamba waiaccept offer ya Simba, so waikubalie ofa ya Simba kwa maana yeye anataka kwenda kucheza Simba Sport Club na sio Yanga. Sasa itakuwaje? Maana Yanga wao walishatuma pesa tayari kwa klabu yake, lakini mchezaji anaonekana ana mapenzi na Simba. So hii bado inaonekana ni ngumu kidogo, lakini uhalisia ndo huo kwamba mchezaji, unajua muda mwingine hivi vitu inabidi viende ambavyo vinatakiwa. Mchezaji alishaanza kufanya mawasiliano na klabu ya Simba muda mrefu sana, hata kabla ya kufungua dirisha hili la usajili, yeye alikuwa anafanya mazungumzo na kocha wa Simba. Tunaarifiwa kwamba alikuwa anazungumza naye mawasiliano ambayo yalikuwa ni ya kwao wao wenyewe, tunaweza tukasema private.
So kwa maana hiyo yeye mwenyewe anaonekana pia alikuwa anashawishiwa sana na kocha. So huenda pia hata baada ya hii ofa kwenda kwenye klabu yake bado kocha alimtafuta, huenda pia kumuulizia kile ambacho walikizungumza na haya ambayo yanaendelea ndo ambayo huenda pia yeye mwenyewe ameshtuka na kuona kuna haja ya kuweka ukweli wazi ili aeleweke, baadaye asije akaonekana kama amewaibia watu pesa. So Yanga wameambiwa kwamba ikiwezekana warudishiwe pesa zao, yeye anataka kwenda kuchezea Simba. So ni mambo ambayo kidogo hutakiwi utumie nguvu nyingi kumshawishi mchezaji mpaka aje kwako. So mimi kwa ninavyoona Yanga na ninavyojua Yanga hela wanayo, lakini pia wanaweza akafanya chochote kile ambacho kinaweza kikawa pia ni vizuri, au akatafuta mchezaji mwingine mbadala wa huyu Conte na akawa mzuri zaidi, na pia anaweza huyu mchezaji akaenda Simba pia akafeli, au mkarazimisha akaja kwenu, lakini pia akashindwa kuclick na ikawa ni kazi. So mi naona Yanga tu wakubaliane na hali, waachane naye mchezaji aende sehemu ambayo yeye anaona inafaa kwa ajili ya kukuza karia yake. So ukweli ni kwamba Conte anataka kwenda kuchezea Simba na sio Yanga tena. So hizi ni sajili ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea. So mpaka pale ambapo tulikuwa tumearifiwa au tumeshajua kwamba Yanga wamesajili wachezaji watatu wa kigeni mpaka sasa hivi. So inabakia ni wachezaji wawili tu ambao mpaka sasa hivi Yanga wamekamilisha sajili zao ambao hawana vipengele, kwa maana ya Celestine Ecua, lakini pia na Mohamed Doumbia ambao mpaka sasa hivi wapo mikononi mwa Yanga. Huyu pia Bala Musa Conte alikuwa tayari mikononi mwa Yanga, lakini kitu ambacho Yanga walikuwa hawajenda sawa ni kwamba hawakuongea na mchezaji, ila Yanga walienda kwa upande wa timu yake ambayo pia walikuwa wameshamalizana nao. Sasa mchezaji yeye anahitaji kuja kucheza kwenye klabu ya Simba, so Yanga lazima wakubaliane na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, ili kuto kuconfuse mambo na kuto kupelekea mambo yakawa mazito kwa huko mbele baada ya kuanza ligi. So mi naona Yanga tu ni bora tu wakaendelea na mambo mengine, wakamtafuta mbadala mwingine kuliko kuendelea kumng'ang'ania mchezaji ambaye hana mapenzi na hiyo timu. Atakuja ndiyo sawa, lakini anaweza asicheze kwa kiwango kile ambacho nyie mlikuwa mnatarajia, kwa sababu tu hana mapenzi na nyie na kuna timu ambayo anaipenda. So mwisho wa siku anaweza akaja kuwaferisha. So hiki pia ni kitu ambacho viongozi wa Yanga wanatakiwa kukiangalia kabla hawajafanya maamuzi yoyote juu ya hiki ambacho kinaendelea. So hizo zote ni heka heka za usajili kadi zinavyozidi kwenda, ukizingatia pia maneno yanayoendelea kwa matajiri hawa. Hapo tunapozungumzia tajiri wa Simba Mo Dewji, kauli zake jana nazo zimeleta mtafaruku kweli kweli hata kwa mashabiki wa klabu hiyo, nao mpaka sasa hivi ni kama wamekaa mguu upande kwamba tajiri anaweza akajichomoa, maana maneno anayoongea ni kama pesa anazoziweka anazihesabia na anazitunza. So sio kwamba tu anatoa kwa ajili ya timu na yeye kufaidika kwa kile ambacho anakipata, lakini pia yeye anaonekana anahitaji hela yake muda mwingine ije irudi. Sasa ni kitu ambacho kinawashtua sana mashabiki pia kuona kwamba huyu ni tajiri ambaye anaonekana ana masimango na hela zake, na ndio maana inawezekana pia timu haifanyi vizuri, kwa sababu unajua bwana, unaweza ukawa unatoa hela yako, lakini unatoa hela kwa kinyongo au unaumia, timu hairudishi ile return ambayo ulikuwa unategemea. So mambo yanakuwa ni mengi, afu mwisho wa siku unaona timu haifanyi vizuri. So hicho pia lazima mashabiki watakuwa wanakishtukia na wanaona kama tajiri ni kama vile anataka kuvesha au anataka kuangusha meli, baharini, meli kabla haijafika, kitu ambacho kidogo kinawashtua mashabiki. Lakini hizi zote ni mbwembwe, ni mbwembwe tu. Kikubwa tunachotaka sisi tuangalie ni kile ambacho tutakiona uwanjani msimu utakapoanza. So haya yote yaendelee, lakini kikubwa kila mmoja wapo awekeze akili na kila kitu anachokifanya kwa upande wa uwanjani. So asajili wachezaji, afanye kila namna, ligi ikianza kila kitu kiende sawa. Hatutaki tena kuyaona mambo mengi sijui nini, haya mengine tunatakiwa tuachane nayo. Sisi ambacho tunakihitaji ni kwenye pichi tu, tuone mpira unachezwa na unatembea Kweli kweli. So hayo ni mambo ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea kwenye vilabu viwili vya Simba na Yanga. Masuala ya kunyang'anyana wachezaji, naona sasa Yanga kidogo inaenda kuwatokea puani mara baada ya mchezaji kama anataka kuwadhalilisha, yeye anaitaka klabu ambayo Yanga wanaona kama wameinyang'anya. So kazi ipo, tutaona huyu mchezaji msimu ujao atachezea timu gani, tutaona tu.